Warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. A'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na ziada za zati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama kala Allahu taala fil Qur'ani al-Karim, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala katika kitabu chake kitukufu cha Qur'ani, shahru ramadhani unzila fihi al-Qur'an, hakika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, hakika masiku haya ya Ramadhani ndiyo tulikiteremsha kitabu hiki cha Qur'ani, hudan linnas, kiwe dalili kwa watu, watu wapate kukizingatia hichi kitabu. Kwa hiyo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna mambo, kuna faida zinazopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nitamshangaa mtu mwezi mtukufu wa Ramadhani umeingia na mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani umeondoka, mtu huyo hasisamehewe madhambi yake. Huyu mtu atakuwa amekosa, atakuwa amepata hasara kubwa. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, je, mnamjua mtu muflisi? Mnamfahamu mtu aliyefilisika? Maswahaba akasema, ya Rasulullah, mtu aliyefilisika ni mtu ambaye alikuwa na mali afu zikaja zikaondoka, huyo ndiyo mtu muflis. Mtume akasema hapana, huyo siyo muflis. Muflis ni mtu ambaye alifunga, aliswali, alitoa sadaka, alifanya mambo yote ya khairati, lakini mambo yake yote akaenda mbele ya Allah tabaraka wa taala hali ya kuwa amepata sifuri. Huyo ndiye mtu muflis. Sasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tuitie nia za dhati, tumwombe Allah tabaraka wa taala atusamehe pale kila sehemu ambayo tulikosea. Na ndiyo maana kuna nyiradi tunatakiwa tuzisome na tuziombe. Hizi ni dua: ya tawabu tubu alaina wasami'na fima janaina, ya tawabu tubu alaina wasami'na fima janaina, Allahumma innaka afu ya karim tuhibbu al-afwa fa'fu anna. Akati Allah tabaraka taala yeye alishasema inna Allaha inna Allahu, hakika mimi Allah tabaraka taala yaghfiru dhunuba jamia, mimi ninasamehe makosa yote, innahu huwal ghafuru rahim, mimi ni mkarimu kwa waja wangu. Mwanadamu kwa ajili gani hutaki kuzingatia? Mwezi mtukufu wa Ramadhani ndiyo huu. Huwezi jua kama katika mwaka ujao tutakuwepo katika Ramadhani nyingine. Hii ni ruru. Kuna wenzetu walikuwa wanatamani kufika katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lakini Allah kwa mapenzi yake amewachukua. Afala takirun, je, mwanadamu hauzingatii? Hii ni bahati kubwa ndugu zangu Waislamu tumeipata. Kwa hiyo tuitumie nafasi hii kumwomba Allah tabaraka taala atuwepesishie majambo yetu, hatusamee madhambi yetu. Hakika mwanadamu ni mkoseaji, lakini mbora mwenye kukosea ni yule ambaye amefanya makosa na akarudi kwa Allah tabaraka taala. Tuko katika kumi la mwanzo la mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukae tuvute sana istighfar, tumtake msamaha Allah tabaraka taala. Na mimi na uhakika kwa Ramadhani hii mwambie Allah tabaraka taala, ya Allah, hakika mimi nilifanya hichi, nilifanya hichi, nilifanya hichi kwa ajili ya ujahili, kwa ajili ya ujinga tu, lakini Allah tabaraka taala, ninarudi kwako ya Allah, naomba nisamehe. Hakika wewe Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Ya Rabbi, usiponisamehe wewe, nimuombe nani mwingine msamaha atakaweza kunisamehe? Ya Rabbi, ninakuomba, hakika mimi ni mkoseaji, lakini leo nimejua nimekosea. Ya Rabbi, ndio maana nimerudi kwako. Muombe Allah kwa dua kama hizo. Allah tabaraka wa taala kwa uwezo wake atakusame na utakuwa miongoni katika watu wale waliotenda amali saliha. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.